Ya nne ni kupokea msaada wa kiungu katika mwaka husika. Kupokea msaada wa kiungu katika mwaka husika. Mungu anawasaidia watu. Nani anaamini apunge mkono? Naweza nikakuuliza Mungu anawasaidiaje watu? Naweza ukanijibu? Naweza ukanijibu Mungu anawasaidiaje watu? Naona kwa wengi wanajua tu Mungu anawasaidiaga tu watu, yani hivyo vyote tu anawasaidiaga. Lakini kuna vitu ambavyo wewe ambao unamwamini Mungu tunatakiwa tuvione kwako. Ni haki yako, ni msaada wa kiungu. Yaani ndo hatua ambazo zinakuwa zaidi ya watu wa kawaida. Sasa mimi nitakutajia namna tano tu ambazo Mungu anawasaidia watu. The way Mungu anasaidia watu au the way to access divine help. Unaweza kuwa unatafuta, unatamani kwa napataje msaada wa kiungu? Natamani na mimi Mungu awe ananisaidia. Sasa hata ile awe amekusaidia, lazima ujue kuwa Mungu anasaidiaga kwa namna gani, si ndio? Kwa nakwambia hizi namna tano ambazo Mungu anasaidia watu wake. Mungu anasema yeye ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Lakini sasa kwa sababu sisi ndio watu wake, kuna namna anayotusaidia. Namna ya kwanza ambayo Mungu anatusaidia ni kwa kutupa kibali, kibali cha kiungu. Yaani hiyo ni divine advantage unapata. Sasa ukinunua bila pesa unanunuaje? Ni kibali. Watu wanakupenda. Sasa tu dada nimekupenda. Sasa sio kwa mambo mengine. Anakupa zawadi. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wale wa Misri yakatoka maelekezo kwa mkaombe mnachotaka mtakuwa na kibali kwa wale watu. Mtu anakuja, naomba kitu cha dhahabu. Mtu anasema chukua, ninacho na kingine nilikiacha, chukua. Mtu anakuja, bwana wewe kwa ulivyo, bwana mimi nimekupenda, nataka uwe jirani yangu. Nakupa kiwanja hiki bure, wewe ujenge tu. Unaona? Yaani vyote hivyo ni namna kibali cha kiungu kinaweza kikamsaidia mtu. Ambapo unakuta sasa ulikuwa huna, unapata hatua. Watu wangapi wanapewa magari? Wangapi wanapewa tu vitu ambavyo hata wewe unaona watu wengine wanagharamika fedha nyingi kuvinunua, lakini kwa kibali unanunua bila fedha. Ni msaada wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kibali cha Mungu? Yes, kumbe wote tunataka. Kwa kumbe unapaswa kuanza kuwekeza ukiomba. Ukitaka kitu cha Mungu hakidondoki. Muonyeshe Mungu na